Habari yako mtazamaji wa P-HAKI Television, leo ndo ile siku ya maadhimisho ya siku ya Mtakatifu Mikael ambaye ndo somo parokia hii ya Mtakatifu Michael hapa katika kijiji cha Sayusayu. Tumekuja hapa kama jana tulivyoanza na kuangalia maandalizi yalikuwaje, na leo hii ndo kilele chake cha maadhimisho yenyewe. Kama tunavyoweza kuona hapa, watu ndo wanajiandaa kuingia kwa ajili ya misa, na sasa hivi watu wanajiandaa kwa ajili ya maandamano. Leo ndo siku ya misa ya Mtakatifu Mikael, siku ya somo wa parokia hii ya Mtakatifu Michael. Twende tunaendelea kuzungumza na wenyeji wetu bado, na pia utaweza kuona matukio yote kuanzia mwanzo hadi mwisho. Endelea kuwa nasi, hii ni P-HAKI Television. Usisite kutufollow katika page zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii. Instagram inajulikana kama P-HAKI TV, lakini pia Facebook tunapatikana hivyo hivyo. Bila kusahau YouTube pale tunapatikana kama P-HAKI TV. Unabonyeza alama ya kengele utakuwa wa kwanza kupata habari zetu, kwa sababu utakuwa tayari umesha subscribe na kuweza kupata habari za kuelimisha pamoja na kuburudisha. Hii ni P-HAKI Television, kipindi hewani ni uchambuzi wa tungo, muziki mtakatifu. Langu jina naitwa Peter Isaac Michael. Ni maandalizi ya kuingia katika misa takatifu ya kwa ajili ya maadhimisho. Leo ndo siku ya kilele cha maadhimisho ya siku ya Mtakatifu Mikael ambayo ndo somo wa parokia hii, tayari kwa ajili ya kuingia. Muda umewadia na sasa ndo saa ya kuingia katika misa yenyewe. Kama tulivyoweza kujuzana hapo awali, leo ni siku takatifu kabisa, siku ya furaha, siku ya kusherehekea, siku ya sherehe. Leo ni siku ya maadhimisho ya Mtakatifu Mikael ambaye ndio somo parokia hii ya Mtakatifu Mikael Sayusayu. P-HAKI Television tumeweza kufika moja kwa moja mpaka katika kanisa hili. Kama unavyoangalia wanakwaya wakijiandaa kuingia, hayo ni maandamano. Utaweza kuona jinsi watakavyoingia.
Aya ya 9 hadi ya 10 na aya ya 13 hadi ya 14. Nilitazama viti vya enzi vikawekwa, na mmoja aliye mzee wa siku ameketi. Mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji, na nywele za kichwa chake kama sufu safi. Kiti chake cha enzi kilikuwa miali ya moto,
Sura ya kwanza aya 47 hadi 51. Yesu alipomwona Nathanaeli anakuja kwake, akanena habari zake, tazama Mwisraeli kweli kweli, hamna hila ndani yake. Nathanaeli akamwambia, umepataje kunitambua? Yesu akajibu akamwambia, kabla Filipo hajakuita, ulipokuwako chini ya mtini nilikuona. Nathanaeli akamjibu, Rabi, wewe u mwana wa Mungu, ndiwe mfalme wa Israeli. Yesu akajibu akamwambia, kwa sababu nilikuambia nilikuona chini ya mtini, waamini? Utaona mambo makubwa kuliko haya. Akamwambia, amini amini nawaambia, mtaziona mbingu zimefunguka na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu. Neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Basi katika hali hiyo ya kuendelea kushangilia, niwakaribishe sasa tutafakari kwa pamoja neno la Bwana kama ambavyo tumelisikia kutoka somo la kwanza, somo la pili na Injili. Lakini kabla ya hapo, tukumbushane tu kwamba kila kiumbe hai kinahitaji ulinzi. Kila kiumbe kilicho hai kinahitaji ulinzi. Hata wadudu wenyewe huwa wana walinzi wao. Kwa tunasikia nyuki kwamba kuna malikia, lakini kuna wale ambao wanamlinda malikia. Hao ni wadudu tu, ni nyuki, lakini wana walinzi wao. Malikia analindwa, wanakesha wakiwa wanamlinda malikia wao. Kadhalika hata wanyama, hata kwenye kundi la ng'ombe, wale ambao ni matajiri wa ng'ombe, mnafahamu kuna ng'ombe ambao wanakuwa ni walinzi kwa ajili ya wengine. Hivyo basi, ndugu zangu, ukikosa ulinzi ujue kabisa kwamba uko kwenye hatari ya kuangamia. Kama wanyama, wadudu wanao walinzi, sembuse sisi wanadamu ambao tuna akili timamu na ambao tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, si tunahitaji ulinzi zaidi ya hao wadudu? Ni kweli kabisa. Na ulinzi huo tunaohitaji sisi binadamu, wengine kwa sababu hatujatambua kwamba ulinzi wa kweli unatoka wapi, kwamba ukigusa tu unang'ata, yaani kama Mungu asipokulinda unahangaika bure. Bora hiyo hela ungeleta hapa kama zaka, kama shukrani kwa Mwenyezi Mungu, ili uendelee kujihakikishia ulinzi wa kiroho na kimwili. Uongo kweli? Sasa Mwenyezi Mungu ndiye mlinzi wa kweli, kwa sababu kwa Mungu ndiye anayeruhusu hata maadui hao waje watushambulie. Ndio maana tunamkimbilia Mungu. Ukitaka kujilinda we mwenyewe unakesha bure, unahangaika bure, kwa sababu Mungu anaweza akaruhusu maadui wakakushambulia pamoja na yote hayo ulionayo. Mwenyezi Mungu ametupatia walinzi wa uhakika na wa kweli, nao ni malaika. Kila mmoja ambaye ameumbwa na Mwenyezi Mungu, binadamu amepatiwa malaika wa kumlinda na kumwelekeza ili aendelee kutenda yaliyo mema na shetani. Na katika mapambano hayo, kwa sababu malaika Mikaeli, malaika mkuu, Ametumwa na Mungu na nguvu anazipata kwa Mungu, anamshinda shetani na shetani anampiga, anamtupa nje. Ametupwa shetani kutoka mbinguni akatupwa huku duniani. Kwa hiyo kazi tunayo, kwa sababu shetani hayupo tena mbinguni, ameshapigwa na malaika mkuu Mikaeli akaruka huku duniani. Ndugu zangu, tukiwa hapa duniani tutambue kwamba shetani yupo, ametupwa kutoka wapi? Mbinguni kule, baada ya kupigwa na malaika mkuu Mikaeli akaangukia huku kwetu duniani. Sasa tufanye nini? Barua ya kwanza Mtume Petro kwa watu wote sura ya 5 aya 8 hadi ya 9, Petro anatuambia kwamba muwe macho, kesheni, maana adui yenu shetani huzunguka zunguka kama simba aungurumaye akitafuta mawindo. Muwe imara katika imani na kumpinga. Ameshakupiga kiroho, unamsaidia kimwili na utapata wafuasi wengi kweli. Yaani chilungu likuyombela kweli kweli konka na itale ya vindu. Hujui kwamba huyo amejeruhiwa na shetani na wewe unamfuata tu, amejeruhiwa na shetani huyo. Ukiona mtu yeyote anazungumza kinyume na mafundisho ya kanisa, anza kumhurumia na kumwombea, sio kumfuata na kumpa sapoti kwamba ikuyomba akohana. Huyo ameshajeruhiwa kiroho, yani ameshakuwa mfuasi wa shetani kinini? Kimwili. Katekisimu yetu ya Kisukuma inatueleza kuhusu mambo ya malaika. Wakati tunafundishwa sisi tulikuwa tunaulizwa aba malaika haba nani? Tunajibu aba malaika himyoyo yike. Aba malaika abagangomera Mungu amalina gabo haba nani? Tunajibu aba malaika abagangomera Mungu amalina gabo hama shetani. Amashetani gatotogilwe? Tunajibu yaya, amashetani gatatotogilwe, niyo gatulungilwe hangikagetegele gutuhumbula. Umeona hapa? Sasa tunao haya, ukikubali kuongozwa na malaika ambaye alimgomea Mungu, hatupendi na anatusubiria ili tuweze kuanguka, tuungane naye katika uovu aliyoutenda toka mwanzo mpaka akapigwa na malaika mkuu Mikaeli. Ndiyo maana kanisa letu na hasa parokia yetu ya Sayusayu imewekwa chini ya ulinzi wa malaika mkuu, ili kwamba hata kama wewe ni adui wa kanisa umo humu, hautaweza, hautalishinda, hautaishinda parokia yetu, hautawashinda waumini wake, kwa sababu tuko ya ulinzi mkubwa wa malaika Mikaeli, tena malaika mkuu aliyempiga shetani toka huko mbinguni. Na hapa utawezaje kama tuko chini ya ulinzi wake? Ubeno lulizo linoki ulehena ukushela kanyaka, hautatuweza, hautaiweza hii parokia yetu. Ndio maana sasa hivi inaelekea miaka 100 na haijawahi kupata shida yoyote, inazidi kushamiri kanisa letu la Sayusayu. Uongo kweli? Iko chini ya ulinzi, kwani hapa tumeomba walinzi kutoka sijui wapi, kituo cha Field Force au wanajeshi. Tunaye malaika mkuu, yeye anatosha. Ndio maana kanisa letu linaendelea kushamiri, waamini wake wanaendelea kushamiri. Ndio maana unaona hata wanakwaya walivyoimba kwa mbwembwe zote, kwa sababu wanajihakikisha ulinzi wa malaika mkuu Mikaeli, mlinzi wa kanisa letu. Ndio maana umeona leo kuna wanangu wameingizwa ukatekumeni wakiwa na furaha na mbwembwe zote, wakiamini kwamba wanao walinzi, tena walinzi ambao wamechagua majina yao. Tunasikia hapa tangu leo utaitwa Margaret. Margaret huyo sio wewe, lile jina umechukua la mtakatifu fulani ambaye ni somo wako, muombezi wako, na akisaidiana na malaika mlinzi wako utaendelea kudumu katika imani. Uongo kweli?
Tumelishwa mkate wa mbinguni, tunakuomba kwa unyenyekevu tutie nguvu kwa chakula hicho, tuwe imara kuifuata njia ya wokovu kwa ulinzi amini wa malaika wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Naomba waamini wengine wote mketi, wasikilize wanakwaya wanatuimbia wimbo wa maalum kwa ajili ya Mtakatifu Mikaeli.
Na waamini wenzangu, tumsifu Yesu Kristo. Mimi sio mgeni, mtoto hapa. Mtoto hapa, sio kama kuna mtu anifahamu. Mimi naitwa Peter R. Charles. Kwa hiyo nazoea kuniita Peter Mwanamaka.
Asante sana wote ambao mmesimama na kuongea pamoja. Naomba niwashukuru waamini wenzangu kwa mwitikio wa kuja kusali pamoja kama familia ya parokia ya Sayusayu. Angalau mara moja kwa mwaka tukutane. Naamini wengine hapa mtakuwa mmekutana na watu ambao hamjakutana nao miaka mingi sana. Jambo jema. Na washukuru sana waamini ambao wamejitahidi kufika. Kawaida yangu huwa siongelei wasiohusika, kwamba wale ambao hawakuja, wale huwa wanaonihusu ni wao waliopo. Naomba tupongezane waamini wenzangu. Kwa namna ya pekee ni wapongeze wakatekumeni wetu. Hebu simameni jamani wawaone. Tunaomba tuwapigie makofi. Asanteni sana. Asanteni sana. Baada ya hapa napenda kuongea na ninyi kuagana kidogo maneno machache. Asanteni sana. Kaeni, kasa. Wamefanya kazi kubwa ya kuchukua kiimani. Tunaambizana nao kwamba hatutaki Wakristo wasiojielewa